Moyo wa Kanisa, mwongozo wa kujifunza Biblia.
Tunakaribisha kwenye robo ya kwanza mwaka 2024 na somo linalosema Psalm.
Zaburi.
Karibuni kwenye somo la saba na kichwa kizuri kinachosema Ta miséricorde s'étend jusqu'aux cieux.
Ewe skuli ya Sabato, upazuri
Fadhili zako zinafika mbinguni.
Notre verset clé, Psaume 57, 10, 11.
sana, moyo wangu wanivuta, nije kwako leo.
Je te louerai parmi le peuple, Seigneur. Je te chanterai parmi les nations, car ta bonté atteint jusqu'aux cieux et ta fidélité jusqu'aux nues.
Zaburi 57 shairi la 9 hadi 10.
Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta, nije kwako leo.
E Bwana, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia zaburi kati ya mataifa. Maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata mawinguni. Sasa swali, changamoto ama comment, unaweza fanyaje?
Swali, comment, changamoto yoyote usikose kutuandikia kwenye namba yetu ama kwenye comment kwenye page zetu na hapa kwenye YouTube.
Moyo wangu mpotofu, hapa nina raha, ndipo nimwonapo Yesu, nije kwako leo.
Karibuni, usikose kusubscribe, kulike na kushare. Ndugu yangu, tunakusalimu na kukaribisha katika jina la Yesu Kristo kwenye mwongozo wa kujifunza Biblia. Hasa sana karibuni kwenye somo ya siku ya 5 na kichwa kizuri kinachosema usisahau fadhili zake zote. Usisahau fadhili zake zote, nami pia nisisahau fadhili zake zote.
Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta, nije kwako leo.
Hapo leo tutakuwa kwenye Zaburi ya 103 na tutajiuliza rehema ya Mungu inaonyeshwaje katika Zaburi ya 103. Hivi soma nami nisome na tugundue rehema za Mungu zinaonyeshwaje hapo. Nimesoma tayari na wewe pia usome. Lakini kabla hatujaingia kwenye undani wa somo, na kusihi pamoja nami kunyenyekea kwa ajili ya kumkaribisha mwalimu mkuu, kiongozi amini Roho Mtakatifu, ili kwamba tubarikiwe na somo la leo na tubadilike.
Hapa Yesu mwenye pendo aniitapone, nimtolee moyo yeye, nije kwako leo.
Karibuni. Asante ndugu mpendwa, unapokamata Biblia yako kwenye Psaume 103 utasikia maneno yanayosema: De David, mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est à moi bénisse son saint nom.
Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta, nije kwako leo.
Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. C'est lui qui délivre ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de miséricorde. C'est lui qui rassasie de bien ta vieillesse et qui te fait rajeunir comme l'aigle. Parole de l'Éternel. Ukiendelea itakutolea mambo zaidi, lakini tubaki hapo kwanza. Angalia jinsi gani fadhili za Mungu na rehema zake zinaonyeshwa hapo. Unaona kwamba Bwana anayezungumziwa hapa ni yeye ndiye anayesamehe maovu yangu na maovu yako. Kwenye Zaburi ya 103 mstari wa 3. Ni lazima tusisahau mambo yake yote. Fikiria jinsi gani maovu yako yote ya zamani na ya sasa, yeye ndiye anakusamehe. Angalia rehema yake ni mwingi kiasi gani. Yeye ndiye anakuponya, anayeniponya na magonjwa yangu na magonjwa yako. Anatuponya na magonjwa yetu yote. Kwenye Zaburi ya 103:3b. Yeye ndiye anatuokoa, anaokoa maisha yetu kutoka shimoni. Mara tunapoingia mbali, mara dhambi inapotuweka mbali kama kwenye shimo ya ndani, ni yeye ndiye anaye uwezo wa kutuokoa kutoka kwenye hali ya dhambi na kutustahilisha. Angalia jinsi rehema zake zinaonyeshwa hapo. Ni lazima usisahau kile ambacho amekufanyizia. Usisahau jinsi gani amekusamehe maovu, jinsi gani amekuponya magonjwa. Ulipokuwa mgonjwa akakuponya. Ulipokuwa ndani kwenye dhambi zilikuwa zimekuziba, zimekuweka mbali kwenye shimo, akakuokoa. Yeye ndiye anatuvika taji ya neema na upendo. Tusingalistahili isipokuwa kwa damu yake, neema yake, upendo wake mwingi sana anatukomboa. Anakupenda hata wakati bado wewe ni mzambi, na mara ukiungama, neema yake inakuvika mahali pote. Zaburi ya 103:5. Anakufufua kwenye Zaburi ya 103:5b, yeye ndiye anakufufua wakati unakuwa kwenye kifo kia kiroho, ni yeye ndiye anakufufua. Ni lazima ukumbuke, usisahau fadhili zake zote. Neema yake na rehema zake zinaonekana na zinaonyeshwa katika maisha yetu kwa vipindi vingi sana. Unapoendelea kusoma utaona kwamba ni yeye ndiye hutenda haki tunapoteseka.
Wakati tunapoteseka, yeye anatenda haki. Anajishughulisha na mipango yetu, anatupenda na hatukasirikii huyo Mungu. Yeye hutupa sawasawa na dhambi zetu, hakumbuki dhambi zetu, anajua kwamba sisi ni watoto wake. Hivi ndugu mpendwa, sasa nasi tunapaswa kuitikaje upendo wa Mungu wa fadhili? Jambo la kwanza, tukimbariki Mungu. Utasema tutambariki Mungu namna gani? Ndiyo, tutambariki Mungu tunapomsifu. Yeye ndiye chanzo cha, yeye ndiye kiini cha baraka, lakini tunaweza pia kumbariki tunapomsifu, tunapofanya yaliyo mapenzi yake. Hapo ataona kama tumembariki pia. Jambo la pili ni kukumbuka manufaa yake yote na agano zake, kama vile Bwana anavyokumbuka hali dhaifu ya mwanadamu na agano lake na watu wake. Hivi kukumbuka ni kipengele muhimu cha uhusiano kati ya Mungu na watu wake, kama vile Mungu anavyokumbuka ahadi zake kwa watu. Basi Mungu atusaidie, ukumbuke na usisahau fadhili zake zote. Tuombe.
Ni nzuri,
Asante Yesu Kristo kwa sababu unatupenda.
ni nzuri,
Utukumbushe kutosahau fadhili zako na tukubariki na kukusifu katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu, usikose kusubscribe, kulike na kushare.
nije kwako